Kwamba wananchi sainini hizi karatasi, andikeni majina yenu, zitapelekwa kwa nchi fulani, wale watakuja kutusaidia. Ndugu zanguni, niwaulize, ni nchi gani ambayo mmeona imefanikiwa kufanya hilo jambo? Labda ambacho hamkijui. Mimi mwaka jana 2024 nilikuwa kati ya watu wachache tuliotumwa na Chadema. Sisi tunashauri twendeni kwenye uchaguzi tukauzuie tukiwa sehemu ya uchaguzi. Tuwe na mgombea, tuwe na wakala, tuwe na viongozi, lakini pia tuwe na majukwaa ya kufanya kampeni kwa ajili ya kuandaa wananchi siku ya uchaguzi. Chochote kitakachotokea tutapambana nacho, tukubaliane tunaenda kimkakati. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Mnataka uchaguzi kwa sababu ni waroho wa madaraka, mnataka udiwani na ubunge, mnataka uchaguzi, nyie mmenunuliwa na CCM. CCM wanawatumia kuhalalisha uchaguzi. Mambo yakawa mengi, baadhi yetu wakaanza kufukuzwa chama, tukaanza kutishwa. Wengine hatukusubiri kufukuzwa chama, tuliondoka wenyewe. Mimi nimeondoka kwa sababu ninaamini hakuna namna tunaweza kuzuia uchaguzi tukiwa sio sehemu ya uchaguzi. Tukashiriki uchaguzi tukiwa na mipango na mbinu za kwenda kupambana na hila zote. Mimi ninaamini hakuna namna unaweza kumsusia CCM akafanya kampeni mwenyewe akajichagua, alafu akaenda Dodoma akaenda kutengeneza sheria nzuri. Wenzetu wanaamini wanaweza wakasusa CCM wakaendelea, wakimaliza uchaguzi CCM hao wakae chini watengeneze sheria nzuri. Sisi tunaamini Chaumma bila kuwatoa CCM madarakani hakuna namna tunaweza kupata sheria nzuri. Ndio maana tunaamua kupambana nao. Lakini jambo jingine, sheria zinatungwa bungeni. Bila kuwa na wabunge hauwezi kuwa na uhakika wa sheria nzuri. 2015 tulibahatika vyama vya upinzani kuwa na wabunge 116. Kwa katiba hii, kwa sheria hii, kwa ubovu huu, ni kwa sababu wananchi walipiga kura kwa wingi, sio kwa sababu CCM sio wezi. Kwa hiyo sisi tunaamini wananchi mkiamua, serikali ya CCM haiwezi ikapita ikaendelea kutuchezea. Lakini jambo jingine, nyie mnafahamu kuna mambo tunafanyiwa kwenye uchaguzi ambayo sio sheria za uchaguzi. Sheria ni mbovu, katiba ni mbovu, lakini watendaji wanaokimbia na fomu sio sheria, ni maamuzi yao. Ukiniuliza leo mimi nitakwambia tunatakiwa tushughulike na tabia mbaya ya CCM kabla hatujashughulika na sheria mbovu za uchaguzi. Wananchi tuna kila sababu ya kushughulika na tabia mbovu ya CCM ili tukikaa chini kutengeneza sheria nzuri, tutengeneze sheria nzuri kweli kweli, tukiamini CCM tumeshawafundisha adabu juu ya tabia mbaya ambazo wanatufanyia kwenye uchaguzi. Mimi mpaka leo na kesi ya kufanya fujo kwenye kituo. Nyie mnafahamu kwenye serikali za mitaa juzi walinidaka pale, wakaniweka ndani mpaka saa 6 za usiku, wakachukua simu zangu wakaa nazo miezi miwili, wakanifungulia na kesi ya kufanya fujo kwenye kituo. Mimi siogopi hiyo kesi kwa sababu nilikuwa napambania haki yangu. Hata leo waendelee nayo, nina ushahidi wa kutosha walichokuwa nakifanya. Lakini jambo jingine, mmekuwa mnaambiwa kuna karatasi za kusaini, mnaita petition, kwamba wananchi sainini hizi karatasi, andikeni majina yenu, zitapelekwa kwa nchi fulani, wale watakuja kutusaidia. Ndugu zanguni, niwaulize, ni nchi gani ambayo mmeona imefanikiwa kufanya hilo jambo? Yaani Mtanzania uandike jina umpelekee mzungu, mzungu aje hapa aseme CCM tokeni, alafu ndio sisi tuingie. Wapi imefanyika? Kenya wanapambana mpaka leo, Walipambana kwenye uchaguzi ulivyoshindikana, baada ya uchaguzi wakaandamana, wakauliwa, wakaumizwa. Ulipofikia hatua wakakaa chini wakatengeneza katiba. Lakini nyie mnaamini ukiandika jina kwenye karatasi ukarudi nyumbani ukalala ukanunua na bando la 500 ukaitukana CCM mtandaoni itatoka madarakani. Nchi gani imewahi kufanikiwa kufanya hivyo? Nchi gani ambayo nchi nyingine inaweza ikaja ikaitoa ile serikali madarakani? Kwa hiyo ndugu zangu wanamuheza, lazima tuambiane ukweli. Kuwa mwanasiasa haimaanishi uwaambie watu yale ambayo watayafurahia hata kama sio ya kweli. Mimi siwezi kuwadanganya wanamuheza. Nikiwadanganya wanamuheza nimemdanganya mzee Komba na mama yake. Nikiwadanganya wanamuheza nimewadanganya makaburi ya babu zangu ambao wamezikwa hapa. Siwezi kufanya siasa za kuwadanganya ili mnipigie makofi. Hakuna namna yoyote wanamuheza tutawatoa CCM madarakani kama hatujaungana. Yaani hakuna mtu mbadala zaidi yetu. Tusije tukadhani kwamba kuna mtu huko atafanya hiyo kazi alafu tukute CCM ameondoka. Kuondoa CCM madarakani ni jukumu letu. Nyie mnaona maisha tunayoishi. Wakina mama wanahangaika na mikopo. Juzi wamesema mikopo ya Mama Samia, mikopo ya Mama Samia kabla serikali za mitaa. Wangapi wamepata kwenye wale ambao wameahidiwa? Watu wametumia gharama. Lakini mbaya zaidi, mnakumbuka amekuja rais hapa juzi Muheza, mtu ambaye mnamuita mbunge wenu anapewa nafasi ya kuongea, badala aseme changamoto za Muheza, za maji, za barabara, za elimu, za afya, yeye anamwambia nakushukuru mama, siku hizi nimeacha kuvaa milegezo na vaa suti. Mbunge huyo anamshukuru mama, anavaa suti, ameacha kuvaa milegezo. Maji hatuna, wananunua maji, wanachota maji kwenye vyanzo vya maji, wanafagia barabara, wanadeki barabara. Barabara hatuna, Magoroto kuna shida ya barabara, Amani kuna shida, maeneo mengi kuna shida ya barabara. Lakini kutwa wametoa, wametandaza mabango huku, mama hautudai, hatukudai, wewe ndio unatudai sisi. Hao ndio viongozi mnataka tulale nyumbani alafu tuandike bila sheria nzuri hatuingii kwenye uchaguzi. Kitu kingine niwaambie ndugu zangu, labda ambacho hamkijui. Mimi mwaka jana 2024 nilikuwa kati ya watu wachache tuliotumwa na Chadema kupitia ofisi ya katibu mkuu kwenda kutoa maoni bungeni kuhusu sheria ya uchaguzi serikali za mitaa, sheria ya uchaguzi mkuu, diwani wa bunge na rais, na sheria ya vyama vya siasa. Mimi nilienda bungeni na wengine kutoa maoni, tukapeleka maoni ya chama, zile sheria ziweje, wakadharau, wala hamna alichokibadilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, msije mkaamini tunaweza kulala nyumbani CCM wakatoka madarakani. Tunalo jukumu la kufanya kwa pamoja. Tunalo jukumu la kufanya kwa pamoja. Mwizi akiiba kwenye eneo lako, unachotakiwa kufanya ni kuimarisha ulinzi, sio kumsusia aibe mpaka achoke. Na kwenye nchi hii, moja ya sheria mbaya iliyopitishwa ni sheria ya kura ya ndio na hapana. Kura ya ndio na hapana maana yake hata chama kikibakia kimoja, hata leo hii vyama vyote vya upinzani vikaacha kugombea, ikabakia CCM, sheria walizotunga zinawaruhusu wao kuendelea na uchaguzi. Kwa hiyo wanaosema Chaumma tumenunuliwa, inawezekana hiyo sheria hawajui. Chaumma hatuwezi kununuliwa tukapambana na CCM, alafu wanaosema tumenunuliwa wao wamelala nyumbani, CCM wapite bila kupingwa. Wanasema za kuambiwa changanya na za kwako eh. Wamelala nyumbani wanasema sisi hatuendi kwenye uchaguzi mpaka sheria zibadilike. Maana yake CCM wafanye wanayofanya. Sisi tuko tunapambana, wanasema tumenunuliwa. Lakini jambo jingine mnaotakiwa mjue wananchi, kwenye nchi hii hamna sheria ya kiwango cha kura. Nchi nyingine zimeweka asilimia Mgombea asipofikisha 50% au 51 anakuwa sio mgombea halali, uchaguzi unarudiwa. Tanzania hakuna hicho kitu. Mgombea akimzidi mwenzie, haijalishi amepata kura ngapi, anakuwa mshindi. Hata diwani kwenye kata hii akipata kura 5, mwingine akapata 1, mwenye kura 5 ni diwani. Sasa mnavyosema sisi tunatumika, sijui tunafanyaje, hivi CCM kwenye kata ya Genge wako wangapi? Tukilala nyumbani wenyewe wakaenda kupiga kura, si wanamtangaza diwani wao? Ninayo mengi ya kuambia wanamuheza, lakini jambo kubwa moja nataka muamini. Mimi nimedhamiria na mimi ninasema leo, chama cha siasa hakiwezi kuwa kikubwa kuliko Muheza. Muheza itakuwa mbele, chama kitafata ambacho kitaunga mkono ninachokitamani Muheza kitokee. Na ndio maana leo niko Chauma, nilivyoona kule nilikokuwa hawana muda kuingia kwenye uchaguzi mpaka pale sheria zitakapokuwa nzuri, huku wakitegemea CCM ndio watengeneze hizo sheria nzuri. Niko Chauma, nitaendelea na mapambano na nimetangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Muheza. Wale ambao waliniibia au waliwaibia wananchi 2020 wajiandae. Bahati mbaya au nzuri, mimi sikubaliki kuibiwa mara mbili. Na ninalisema hili mwanzoni kabisa kabla sijaanza kampeni.